Kimataifa. Tuliwaambia subirini muone Simba imerudi mjini. Tulikuwa kijijini, tumerudi mjini. Sasa hii tunawapa salamu. Wale sijui wana jina moja linaitwa Tunombe Mukoko sijui nani. Huyu ndio Chris Mugalu. Karudi kwenye fomu na yule mtoto ndio Bwalya Konde Boy Miquissone. Wajipange, hii ndio Simba. Sawa, leo Manula alikuwa anakula chipsi, kakaa anasoma magazeti, kapumzika. Hii ndio Simba. Tuonane. Sawa, tukutane Jumamosi tena. Na waomba mashabiki wa Simba mje Jumamosi kuangalia burudani nyingine. Tarehe 18 tuna jambo letu.
Tuna jambo lenyewe zito.
Bana, mimi niseme kitu kimoja kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumepata pointi 3 na magoli 4. Hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunaitarajia. Na mimi nilikuwa nawaambia mashabiki wa majirani, sisi waga hatusifii majina, sisi tunasifia wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wetu leo tumewaona, na kama walivyoona wenyewe wale waliokuwa wanasema kwamba hawachezi, sijui watawaendea kwa babu, wao wanasema kwamba wanachanga hela zaidi ya 500,000 waende kwa babu. Sisi vitabu tunavyo wenyewe. Sisi hatuchangi pesa, hatuchangi pesa kwenda kwa babu kwa ajili ya kumlosisha mchezaji. Hatuchangi pesa sio ya kumzoofisha mchezaji. Sisi vitabu tunavyo wenyewe. Mchezaji yoyote wa Simba alogeki, Simba hailogeki, mashabiki hatulogeki, vitabu tunavyo wenyewe. Na niwaambie mapema, sisi leo tunashinda bila shaka.
Kwani unazungumzia mchezaji gani? Pengine hawakuelewi.
Mchezaji ninayemzungumzia wa kuwakera, anawakera Morrison, Bernard Morrison wameenda FIFA. Mimi namzungumzia, walisema kwamba wanamzoofisha hatocheza mpira kwa ajili ya uchawi. Wamesema kwenye matawi yao wanachanga pesa, wachange wawe wote, Tanzania nzima wawe Yanga wote wachange. Sisi vitabu tunavyo.